To my channel. And also press this bell icon.
Mchungaji, mambo vipi?
Safi safi. Mungu ni mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ni mwema sana, tunashukuru.
Heri ya Christmas.
Tunashukuru na Christmas yenyewe. Leo nilikaa na familia yangu nikasema nitoke kidogo ili tuweze kuizungumzia mambo ya kimpira.
Burudani kabisa.
Ya.
Bwana mchungaji, wewe ni mtu mkweli kabisa. Umetazama performance yenu ya jana ambayo mcheza KMC, lakini pia na Dodoma Jiji. Tuanzie pale kwenye uwanja wa Jamhuri. Dakika 90 kwako zilikuwa za namna gani?
Dakika 90 Yanga sasa hivi wanacheza vizuri. Yanga sasa hivi wanacheza vizuri na timu yao sasa hivi kidogo inaleta mwelekeo. Mtu akicheza vizuri huwezi kumzuia. Na mazuri waga hayazuilikagi. Na mpira uchuzi gizani. Yanga wamecheza vizuri, wamepata ushindi. Lakini swala la ubingwa halipo.
Swala la ubingwa halipo.
Halipo.
Michezo amecheza vizuri.
Yanga nishawekea mpaka. Watacheza, watashindana, lakini kushinda hawatashinda. Yanga ubingwa hatachukua.
Gap la pointi moja mchungaji.
Ya, hilo hilo tu. Maana Yanga amewahi kuchukua ubingwa kwa ajili ya kwa magoli tu. Tukakosa ubingwa sisi, ya, lakini akachukua tena magoli, ya.
Nakumbuka ule msimu.
Lakini nakwambia hivi, Yanga nimeshawekea mstari. Ubingwa hachukui. Maneno yangu utarudi au utaniambia. Mimi nikwambia kitu waga kipotee. Nishaangalia Yanga. Yanga ubingwa hawatachukua ubingwa wa ligi kuu.
Wapi engo gani umeitazama mchungaji?
Mimi engo leo iangalia kutokana na ubora wa Simba, sio ubora wa Simba tu. Mwaka huu ni wa Simba kwa picha jinsi inavyoonekana. Mimi nishaangalia, nishaona ya Simba ndio bingwa wa ligi kuu mwaka huu. Yanga ataishia kama ulivyoona, hata ashinde goli 20 bado unakuta Simba kamwacha. Si umeona leo wako michezo sawa, kashinda mechi zote, kashinda leo, lakini bado anaishia 36, Simba ana 37. Ule mkomo ulioweka mimi ndio huo mpaka mwisho Simba anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Lakini mchungaji, ukitazama
Sio kwa sababu naipenda Simba, hapana. Mwaka huu nyota inaonyesha kwamba Simba ndio bingwa.
ni macho ya kirohoni mchungaji, ya kirohoni kabisa.
Ya kirohoni na niwaambieni tena kitu ambacho mjajua. Simba atachukua kombe la shirikisho barani Afrika. Nikizungumza hivi watu wanaona kama mweu. Mimi mweu. Mimi nishawaambieni Yanga ata drop. Yanga wamefanya nini? Yanga ime drop. Hawakunielewa. Lakini mbona baadaye walinielewa kwamba Yanga li drop. Wakambadilisha kocha, wakaleta kocha mwingine.
Kwa hiyo kama unatupa unabii vile mchungaji.
Mimi niliwaambia mapema Yanga ime drop.
Mapema kabisa.
Wakina Azizi, wakina Pacome, wakina Dube wame drop. Na kweli mpaka wakabadilisha kocha, sasa hivi wanang'aa tena.
Ramovic.
Pamoja na kung'aa na kwenda sisi tukawaombea wakapata huo upako, lakini ubingwa Yanga haiwezi kuchukua.
Uliwafanyia maombezi baadhi ya wachezaji Sio mtu wa kutangaza.
Mimi sio mtu wa kutangaza. Mimi naombea wachezaji karibu wote.
Yanga walikuja?
Lakini huwezi kukuta mimi nasema mbele za watu kwamba nimemwombea mtu fulani. Sifa na utukufu zinamwendea Mungu, si wanadamu.
Mtale.
Maana nikisema leo kwamba nimemwombea mtu fulani, sifa ziendi kwa Mungu, zinaenda kwa
Zinaona.
mwanadamu.
Lakini mchungaji, si maombi uanze kabisa pale kwa Mtale pale kabisa.
Hii wewe kwa haupo kumbe.
Mimi kwa siku.
Wale tunaanza kuanzia tarehe 1.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Ndio tunaanza kudili naye. Juzi mimi naenda mchezaji moja moja.
Mnamjumlisha nani? Mtale na Ateba. Moja moja.
Juzi nilimuombea Mutale juzi, lakini sikufunga.
Au kufunga. Kwa hiyo sio deep kabisa.
Lakini sio dipu. Na bahati nzuri jana kuna vitu kaanza kuonyesha vinaanza kubadilika. Kwa hiyo najua wiki ijayo wachezaji wengi wanalogana. Yaani pale Simba au Yanga wachezaji wanalogana wenyewe kwa wenyewe. Sio kwamba si viwango, wanatoka kwenye timu zao wakiwa kwenye top, wakifika hapo wana drop.
Wana drop.
Kwa hiyo wachezaji wengi wa ligi kuu wanalogana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo maombi sasa hivi ndio itakuwa ndio silaha. Si umeona leo mpaka Aziz Ki anafanya vizuri. Si umeona Dube anafanya.
Amefunga pale.
Wote hao watu wameombewa hao. Wameombewa.
Dube kafunga tena.
Na Dube kafunga tena. Kwa hiyo maombi yana nguvu kuliko watu. Vitu vyenye nguvu duniani ni dua pamoja na maombi. Hivyo vitu viwili ukiweza kuvifanya, kitu chochote kile utafanikiwa.
Bwana mchungaji, umetazama pira la Ramovic.
Yeah.
Wanasema gusa twende, sio achia.
Achia.
Wamekuja na msemo wao. Umemtazama kwenye mechi kadhaa ambazo amezicheza. Unaposema kwamba hawabebi ubingwa unakuwa unatushangaza kidogo mchungaji. Unaweza wewe tuambie, inawezekana kuna unabii.
Shida nikwambie kitu. Shida kwamba Yanga angekuwa ameanzia sasa hivi sawa, alichelewa.
Alichelewa. Kwa kosa alianza kuchelewa.
Sasa alichelewa. Sasa alivyochelewa ndio pale gepo Simba akalipata. Si unaelewa mpaka hapo?
Na akamkamati.
Yeah. Sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake. Ukisema kila mtu ashinde, Simba bingwa.
Lakini nyinyi mnashikilia roho mkononi.
Nakwambia hivi, sisi tumekuja na design tofauti na watu wengine. Tumekuja, hakuna timu ambayo inatuelewa. Kwanza first 11 ya Simba hata kwamba utaje huwezi kuitaja. Kwa sababu kila siku wanacheza watu tofauti. Kwa hiyo Simba imekuja kivingine. Na hii ni kama mtego. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuisoma Simba huwezi kuisoma Simba. Mtu ambaye ana uhakika wa namba mtu mmoja tu ndani ya Simba ni Kamara peke yake.
Peke yake.
Hao wengine wote hakuna mtu mwenye uhakika wa namba. Kila mtu naye anasikilizia, je, nitapangwa?
Okejepha.
Wote, maana Simba ina vikosi viwili. Vyote viwili.
Hadi yule mpiga penalty wenu mnayemwamini sana yule.
Alafu kuna kikosi ambacho ni cha wazawa kipo.
Kwa kuna vikosi viwili pale.
Vikosi vya Simba. Sasa Simba anaamua leo achezeshe ipi? Mwalimu tu. Hata jana nilikutana KMC pale. Nikajaribu kuongea naye kidogo. Ananiambia mimi timu na mimi sitaki mtu mazoea, yani mtu ajione kwamba kesho anacheza. Ndio maana unakuta Mavambo siku nyingine hachezi, Akajefa anacheza. Siku nyingine unamwona Ngoma anacheza, nani Kagoma anacheza, siku nyingine unamkuta nani Yasini anacheza. Haya, ukirudi upande wa beki, una siku nyingine unamwona Abdurazak anacheza, Hamza, siku nyingine unamkuta hachezi. Siku nyingine unamkuta Kijiri anacheza, unamkuta Kapombe hachezi. Ukienda upande huo unakuta Shabaha anacheza, Valentine na Umu anacheza. Ukimkuta huko Ateba anacheza, siku nyingine, yani ni Simba iko mara hizi mara mbili ndio peke yake ligi kuu na kikosi kipana.
Lakini mchungaji, ukitazama kwenye mechi ya mfano Yanga ambao amecheza pale kwa Dodoma Jiji, nyinyi mlistruggle sana. Mkapata goli moja lile, ilikuwa la penalty lile.
Yeah.
Goli moja, lakini wenzenu leo magoli safi kabisa manne.
Nikwambie kitu. Kuna mechi ambazo Yanga akicheza nakwambia, nasema hivi, kuna mechi ambazo Yanga akicheza na mtu mwingine unakuwa una shaka.
Siwasifie tu kwamba Yanga anafanya vizuri. Kama mechi ipi sasa?
Mfano kama Yanga akicheza na Dodoma.
Na Dodoma Jiji.
Wala una wasiwasi. Kwa sababu Mavunde si ndio huyo yuko huku na huku.
Kwa familia.
Ni kitu ni kile kile.
Unataka kusema familia.
Kama yeye ni mjumbe huku upande wa Yanga, alafu si unahisi ni mdhamini. Katika wale wadhamini naye yumo. Sasa unategemea kwamba akaenda kucheza kwa sababu huyu Mavunde ndo anaifadhili, ndio huyo huyo ambaye anaisemea vizuri nini Dodoma na yuko kwenye mji wake. Na kuna nahisi ni kiongozi. Kwa hiyo unakuta sasa kwa vyovyote vile lazima Yanga itafanya vizuri tu. Kwa hiyo kuna mechi na mechi.
Kwa wewe ulijua kabisa watashinda jana.
Nilijua tena nashangaa wameshinda chache.
Sio sare.
Mimi nitegemea labda 8. Wameshinda goli ngapi? Si 4.
Si nne.
Chache sana, mimi nitegemea 8. Yaani Yanga kutane na Dodoma Mji, alafu Yanga eti ashinde goli 4 uisifie. Hicho sio kipimo. Sio kipimo hata kidogo. Yanga kuna watu wa kuwapima sio wale. Mimi nakwambia kitu kimoja watu hawajajua. Yanga ana timu akicheza nazo. Wewe nenda kalime tu. Baadaye tu uliza tu ngapi basi una shida.
Kwa ni mtu na familia.
Yeah, wala hiyo haina shida. Ni familia moja. Sasa kama familia moja wewe unashangilia kitu gani?
Familia moja.
Mimi nakwambia ukweli. Hii ndio inasababisha Yanga isipige hatua. Kwa sababu wana tabia kwamba mwachie huyo bwana. Huyo bwana familia moja bwana mwachie. Hiyo ndio inasababisha Yanga ana drop hata kwenye mechi za kimataifa.
Sasa mchungaji unakuja unatoka. Wewe unasema wanafanya vizuri.
Niambie. Watafanya vizuri kutokana na timu wanayokutana nayo. Yaani timu wanacheza na Dodoma, si lazima ataonekana tu anafanya vizuri. Kwa uhalisia utaona amefunga magoli. Lakini sasa unakuta kwamba ni wale ni familia hii, familia moja, sasa utashangaa kitu gani? Kwa hiyo mimi leo wala sikushangaa.
Kwenye kombe
Mimi nilijua leo labda goli itazidi zaidi ya hizo 4. Nashangaa tena wamefunga chache 4. Ni sehemu ya kujifungia kufunga. Kwa hiyo huyu anajifunga kufunga, huyu naye mpaka Azizi naye anapata magoli ushangai. Kwamba ni mechi ambayo unajua kwamba ni hapana, ni familia moja.
sasa improve bwana, ile pira limebadilika.
Watu gani eti hata shot target hata moja wameshindwa kupata?
Familia.
Huo mpira umekuona wapi?
Maana timu pinzani ilikuwa na uwezo mkubwa.
Hiyo kitu hakipo. Yaani wala tayari ni maagizo, si maagizo, si kitu gani. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi ambayo hata kuihadisia mimi sitaki kuhadisia. Mimi napenda kuangalia mechi ambazo zinaleta ushindani. Mfano kama mechi za Yanga za klabu bingwa anazocheza. Kule ndo anaenda kwenye uhalisia halisi anaokutana nao. Na kule akienda kule ndio hicho alichovuna, ndio uhalisia wa Yanga. Ile ndio Yanga halisi sasa ile.
Yanga.
Sio hii ya huko ya ligi. Hii ndio Yanga halisi. Alafu Simba naye ipime, je, mechi za kimataifa anafanikiwa?
Lakini
Anafanya vizuri. Ndani kacheza mechi mbili kapata point 6. Yanga kacheza mechi mbili nani nyumbani zote kapoteza. Au alishinda zote.
nani?
Yanga sana pointi moja tu. Na nafasi ilivyokaa ndio ile ile mpaka mwisho. Sasa la kinabii sasa ili nenda nalo.
Lakini nabii, twende kwa mambo ya kinabii.
Yanga mechi inayofuata hatashinda.
Tunaisave mchungaji.
Hey, weke hiyo.
Tunajua tunatunza.
Hiyo hatashinda. Pili,
Ambao ni mechi ya ligi.
hiyo ya ligi hiyo ya nini? Mechi inayofuata hatashinda.
Hatashinda.
Kwa sababu nilinyamaza hapa katikati, watu wanaona kama mimi mnyonge. Sasa naanza upya.
Mchungaji tupe vitu bana. Mechi inayokuja kuna mechi ya ligi.
Katikati hapa nilikuwa nasema hivi, katikati hapa nilikwambia mechi na Azam atafungwa. Hakufungwa.
Alifungwa.
Nikamwambia mechi ingine na Tabora hakufungwa, atafungwa. Sasa naanza upya kwa sababu naona sasa hivi washaanza kupandisha mabega.
Unaanza
Sasa narudi kwenye uhalisia wangu Yeah, narudi kwenye uhalisia yangu.
unaanza kuleta jeuri. Unaanza jeuri.
Mechi inayofuata Yanga hatashinda.
Ashindi.
Ameshinda sana sare. Maneno yao yatunze. Mimi kitu kishakwambia sijawahi kupoteza kitu. Kitu kishazungumza ndio hivyo hivyo. Naona leo wanaanza kusema mchungaji, oh sio nani, sasa naanza upya sasa.
Wape vitu wawe na adabu.
Sasa ndio wagundue kwamba nimerudi katika nafasi yangu. Nimenyamaza hapa katikati.
Kaa kwenye nafasi yako sasa.
Kuna viongozi walinipigia simu. Unaposema sisi unakuwa kama mchawi, unatuharibia. Nyamaza. Sasa leo nataka nirudi katika uhalisia wangu.
Wameanza kuinua mabega.
Ya, wanapandisha hivi.
Wapige sasa. Wapige.
Sasa mimi nasema hivi, mechi inayofuata Yanga ameshinda sana sare.
Au anapigwa.
Nukuu, iwe mechi ya kimataifa ya ligi, nukuu nayo kwambia maneno.
Yaani baada ya mechi ya Dodoma inayofuata Yanga ni sare au anapigwa.
Na sija au anapigwa. Hiyo baki nayo.
Sawa.
Sasa ili watu maneno sio wengi, sio mengi, wasubiri siku hiyo. Je, mchungaji kitu anachozungumza ni kweli au ni uongo? Hii kama Asadi, hii iweke, hapo utakuja kuniambia maneno yangu.
Na tunaiweka.
Hii na bahati nzuri sijawahi kusema nikafeli.
Na tunaipost.
Sijawahi kusema nikafanyaje? Nikafeli. Hiyo mechi anayocheza Yanga ameshinda sana sare. Mimi ndio nakwambia maneno hayo.
Mchungaji, tuweke
Mimi si nimesema mechi nyingi na Yanga akapoteza.
sawa.
Na kuna mechi nakwambia Yanga atashinda. Si nimesema? Sasa kwa nini nikisema ili muamini? Ili mtaamini siku hiyo. Ile mechi na Tabora kuna watu walikuja mpaka wakaniandamana mpaka nyumbani. Wanaambia wewe mchawi, kila kitu unachosema kinatokea. Sio nini na nini? Hey, sio na nini?
Shika maneno yako mchungaji.
Hapa katikati hapa nikasema ngoja niwafungulie njia.
Mechi inayokuja.
Sasa nafunga. Nafunga hiyo njia sasa.
Basi sawa.
Ili wajue kwamba mchungaji naye yupo. Sasa hivi hata wamhadisi tena mchungaji. Wanaona wanashinda kwa nguvu zao. Sasa nafunga njia. Bahari kama ilivyoweka ule mpaka maji yasivuke huko. Na mimi naweka mpaka vile vile.
Mwambia Musa.
Kwamba Yanga mechi inayofuata hatapata ushindi.
Hajapata ushindi.
Amejitahidi sana. Sare. Hiyo baki nayo utakuja mchungaji alisema.
Basi tuweke nukta hapo.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.